Mambo vipi bwana michezo? Ni baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly kutamatika, Young Africans wakipoteza kwa bao 1-0 mbele ya mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Ahly katika uwanja wa Cairo International Stadium. Young Africans ambapo wamekufa kwa bao 1-0, huku mchezo wa kwanza walitoa sare ya bao 1-1. Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally baada ya mchezo huo kumalizika ametia neno kuhusiana na kiwango bora cha Young Africans, lakini pia kushika nafasi ya pili Young Africans nyuma ya Al Ahly ambao wameshika nafasi ya kwanza kwenye kundi lao. Ahmed Ally amesema sio kila timu inaweza kuongoza kundi mbele ya Al Ahly na sio kila timu inaweza kufuzu robo finali kwa kufikisha alama 9. Hayo mambo anaweza mnyama tu. Tukutane kwa Mkapa kesho tukafuzu kwa alama 9. Mwana Simba, hakikisha unanunua tiketi yako kesho tukakamilishe jambo letu inshallah. Ni kijembe cha Ahmed Ally akisema ya kwamba Young Africans wameshindwa kufikisha alama 9 huku wao wakifuzu kwa alama 8. Mnyama ndo amekuwa akizoea kufuzu kwa alama 9 kwa mawazo ya afisa habari huyu wa Simba Sports Club, lakini pia akisema sio kila timu ina uwezo wa kufuzu robo finali na kuongoza kundi mbele ya mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Al Ahly. Hii inaonyesha namna gani afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally haipendi Young Africans. Hii inaonyesha namna gani afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally alikuwa hapendi Young Africans leo apate matokeo ili waweze kuongoza kundi. Maybe wangeweza kukutana kwenye hatua ya robo finali, lakini sasa haiwezi kutokea tena kwa maana Young Africans wamekuwa mshindi wa pili na Simba Sports Club kwa namna yoyote ile, washinde wasishinde, hawawezi wakaongoza kwenye kundi lao. Kwa maana hiyo wote watakuwa nafasi ya pili na mechi zao watalazimika kuanzia nyumbani. Baada ya hapo watabidi waanze safari ya kwenda kumaliza ugenini. Je, sasa hapa ndipo tunapopataka. Nani atakwenda hatua ya nusu fainali? Kama anavyosema Ahmed Ally, hakuna timu inaweza kushinda kwenda hatua robo fainali ikiwa na alama 9. Kazi hiyo anaiweza Simba Sports Club pekee, lakini Young Africans hawaiwezi kazi hiyo. Nini maoni yako kwa kauli hii ya afisa habari wa Simba Sports Club baada ya Young Africans kupoteza mchezo kwa bao 1-0?